Sasa tunataka kuingia katika sehemu yetu ya mdahalo wa Elewa Sheria. Kama ilivyo ada, tuko naye hapa studioni wakili George Kithi. Hujambo?
Sijambo sana, nashukuru.
Asante kwa kuwa nasi hii leo.
Shukran.
Leo tunazungumzia masuala ya dhamana, na hizi dhamana mara nyingi kuna watu watasema kuwa kuna wengine wanapewa, wanaruhusiwa kwenda nyumbani katika ule muda ambapo uchunguzi unaendelea, kuna wengine ambapo wananyimwa.
Naam.
Ni katika misingi gani ambapo jaji anatoa maamuzi kuwa mtu fulani ama mshukiwa fulani anastahili kupewa dhamana na yule ambaye hastahili?
Naam, kwanza tuseme kwamba dhamana ni ruhusa ambayo mshtakiwa anapewa akiwa nje ya korokoroni na kufanya ama kuendesha kesi yake akiwa yuendelea na shughuli zake za kawaida. Wakati anahitajika kotini ataitwa kisha atafika.
Naam.
Kwa hivyo huwa ni makubaliano kati ya mshtakiwa na koti kwamba atafanya maombi ya dhamana kisha atapewa masharti ya kutimiza hiyo dhamana. Masharti hayo yako tofauti tofauti kama utakavyoona hivi punde, lakini ni kwamba dhamana ni haki ya kikatiba lakini haki hiyo inaweza kukataliwa pia. Ni haki ya kikatiba kwa sababu mtu akishtakiwa huwa anachukuliwa kwamba hajafanya makosa na hajahukumiwa mpaka wakati atakapohukumiwa, ni koti itapata kwamba ako na makosa, lakini kabla hapo yeye hajafanya makosa, ni mpaka koti iamue.
Lakini kama hajafanya makosa ama haijathibitishwa kuwa amefanya makosa, kwa nini mahakama imnyime mtu dhamana?
Naam, kama nilivyosema ni haki ya kikatiba, lakini pia inaweza kukataliwa na kuna mambo mengi ambayo yanaweza fanya koti imkataze mtu. Kwanza ni kwamba kwa usalama wa mtu mwenyewe. Kuna watu wakashikwa na jamii wakawa wanataka kuuawa. Kwa mfano, ametenda makosa ambayo jamii imeshuhudia, akiiba, akifanya ubakaji, akiwa ameua. Nakumbuka kwamba nyumba siku hizi huchomwa ama watu huchoma wahalifu ama washukiwa. Ikiwa koti itakuruhusu urudi nyumbani, bado ile hasira ama ule uhasama ambao upo utamfanya mtu ule atapata madhara kutoka kwa watu. Mara nyingine pia ukiwa una nafasi, yani tuseme katika jamii una ushawishi mkubwa, unaweza kuhitilafiana sana na uchunguzi kama bado unaendelea. Kwa mfano mashahidi pia huuawa mara nyingine. Kuna magaidi terrorists ambao wao wakiachiliwa huwa ni hatari sana kwa jamii bado. Kwa hivyo ikiwa kama kuna hisia kwamba mtu akiachiliwa akirudi kwa jamii anaweza kutenda uhalifu mwingine, kwa mfano uachiliwe kwa dhamana kisha ufanye makosa mengine, ushtakiwe na makosa ya pili ambayo yanaambatana na yale ya kwanza, utakatazwa dhamana. Kwa hivyo kuna hiari kwa upande wa koti ambayo inaweza na vipengele ambavyo koti inaweza kutumia kumkataza.
Naam. Na aina ziko aina mbalimbali za dhamana.
Na kwanza, dhamana ya kwanza tuseme ni kama umekamatwa na uko katika stesheni ya polisi, pale kuna dhamana unaweza pewa. Pili, ukifika kotini pia unaweza pewa dhamana, na dhamana hizo zikawa ziko aina tofauti tofauti. Kuna ile dhamana ya kawaida ambayo mtu atafanya maombi kisha atapewa. Ingine ni hata kabla hujashikwa na polisi unaweza kufanya maombi ili mradi kwamba upewe dhamana kwa kukusudia kwamba unaweza kukamatwa na hadhi yako ikashushwa ama madhara fulani akakupata, lakini unasema kwamba utakubaliana na mahitaji ama matakwa ya sheria. Ikiwa utaambia uende kotini utatimiza, ama lolote lile ambalo kama utakana kama ni station na uchunguzi uendelea, bado utatimiza.
Naam.
Kwa hivyo dhamana ikawa kwamba inategemea na mazingira vile yalivyo na mashtaka vile yatakavyoendelea. Lakini tuseme hivi kwamba ukifika kotini, dhamana yenyewe ikawa kwamba ni fedha unaweza ambiwa uweke kotini, ambao utapewa karatasi stakabadhi ile ndio utatumia kupeleka kotini kila wakati ukiandikiwa tarehe ya kurudi, aidha ni kesi kutajwa ama ni kesi yenyewe kusikizwa.
Naam.
Pia dhamana hiyo unaweza kupeana stakabadhi za magari, logbook, ama stakabadhi za ardhi, title deed, ambao uchunguzi utafanywa kama kwanza ni yako ama si yako, ama inaweza kufaa ama isifai, lakini inalingana na kile kiwango ulichopewa. Kwa mfano kwamba dhamana ya milioni 1 na msimamizi ama mdhamini Basi itabidi kile kipande cha ardhi kizidi milioni 1 kwa sababu kitafanyiwa ile valuation, thamana yake ikawa kwamba lazima ijulikane.
Naam.
Kisha uchunguzi utafanywa, ile search, kujulikana kwamba yule ambaye anakudhamini kicho kipande cha ardhi pia ni chake.
Naam, ukizungumzia hii dhamana ambayo unasema ni kabla ukamatwe, ile ambayo inafahamika kwa kimombo kama anticipatory bail.
Naam. Naam.
Hii dhamana sana sana inaonekana kama si ya mtu maskini.
Naam, ni dhamana ambayo haipo moja kwa moja kwa dhamana za kawaida, kwa sababu huwa ni mtu kukataa ama kupinga dhulma ambayo anaweza kuipata kwa mamlaka ambayo watu ambao katika vyeo tofauti tofauti wanavitumia. Kwa mfano, ukawe ni mwanasiasa, ukaambiwa kwamba siku fulani ulikejeli serikali kwa sababu ulimwapisha Raila kwa mfano. Sasa unatafutwa ushikwe. Sasa pale ikawa kwamba unaweza enda kotini kujipeleka wewe mwenyewe ili upate kinga ya wale askari kuja kukushika, kwa sababu wanakushika wakaweka ndani kwa kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu. Dhulma peke yake. Kwa hivyo hasa hasa huwa zinatumika sana kwa upande wa siasa ambao wengine wanaonekana kama watadhulumika. Mazingira yale ikawa kwamba utapata kwamba mara nyingi ndio inatumika kwa watu ambao wana vyeo. Watu wa kawaida kusema kwamba nitadhulumiwa nikifanyiwa uchunguzi huu ama nikikamatwa, mara nyingi koti haitakusikiza kwa sababu ni jambo la kawaida. Lakini ukija ukionyesha kwamba kikatiba utadhulumiwa kwa haki zako, sasa pale ndo kutakuwa na kujaribu kukukimu kwa mujibu wa vigezo vya katiba vile vinavyosema.
Naam, na tumekuwa tukishuhudia baadhi ya watu katika kesi mbalimbali wakiwa wanatoa sababu za kama afya ili waweze kupatiwa ile dhamana. Ni masharti gani ambayo mtu anapatiwa wakati ambapo koti inamruhusu kutoa hiyo dhamana?
Ni swali zuri. Kwanza ukishtakiwa mbele ya koti, una wajibu wa kuomba dhamana wewe mwenyewe. Kwanza. Pili, utajieleza. Kwa mfano dhamana utasema aidha kama afya yako si nzuri, una watoto nyumbani ambao wanakutegemea, kwamba wewe ni mfanyikazi, una mahali ambapo panajulikana, yani unaishi mahali fulani ambapo panatambulika. Unaweza kupeana anwani ya mahali ambapo panatambulika kwa sababu kutakuwa na ugumu wa kutoroka.
Naam.
Aidha pia dhamana lazima yule mtu awe katika mazingira ambayo anaweza kuja kotini wakati wowote, si akimbie. Kwa hivyo lazima ujieleze mazingira yako. Wengine hata hutafuta stakabadhi ile ya kiapo, affidavit, kujieleza yeye ni nani na ni kwa nini si hawezi kutoroka wakati anatakana kotini. Kwa hivyo lazima ujieleze vile ulivyo. Pili, ukikatazwa dhamana unaweza kurudi tena ukafanya maombi ya pili, ya tatu, hata ya 10 ikiwa mazingira yanageuka. Kwa mfano unaweza kuwa mgonjwa ukiwa kule korokoroni. Wengi tumeona wakijaribu kama ile kesi ya NYS, wamepelekwa hospitali kwa sababu wamekuwa wagonjwa na ile si hifadhi nzuri. Kwa hivyo unaweza omba dhamana pia ili matibabu uweze kupata matibabu. Wengine wakasema wana ugonjwa ambao ni terminal ambao unaweza kuwaua. Kwa mfano wako na kansa, wako na ugonjwa wa ukimwi, ikawa unaweza kupeana ushahidi ule mbele ya koti. Naam.
Na viwango vya pesa ambavyo huwa koti inatoa kwa dhamana, kuwa mtu mmoja ataambiwa dhamana yake itakuwa 500,000, mwingine ataambiwa 100,000, mwingine ataambiwa 10,000, huwa inasababishwa na nini? Ni vigezo gani ambavyo mahakama inaangalia kabla ya kutoa dhamana kama hii?
Naam, kwanza nategemea na kule vile mtu alivyotuhumiwa. Una makosa gani ulivyoandikiwa katika ile stakabadhi ya mashtaka, charge sheet. Kwa mfano kama wewe tuhuma ni bilioni 1 ama bilioni 8, huwezi kupewa 50,000, utapewa kulingana na makosa yenyewe. Pili, una makosa mangapi? Kwa sababu katika ile stakabadhi unaweza kuwa na makosa mengi zikaitwa counts. Kwa hivyo unaweza kuwa na ya kwanza, ya pili mpaka ya 10. Utakumbuka kwamba kama mko watu tuseme 9, kuna wengine wana makosa mengi kushinda wengine. Wale wenye makosa mengi, na pia inategemea na pia thamani ya makosa vile yalivyotajwa, ikawa kwamba utapewa dhamana ya juu kuliko yule ambaye ana kosa moja. Kwa mfano kuna mtu akashtakiwa kwa sababu hakukataza makosa yale ama kuchukua hatua ile makosa yasitendeke, ikaitwa conspiracy ama preventing a crime.
Huku kazi yako ilikuwa kwa mfano niwe katika lango, wewe ni askari, makosa yasifanyike, kisha akafanyika kwa sababu utepetevu. Makosa yake ni tofauti na yule aliyeiba hasa ama aliyetenda uhalifu. Kwa hivyo utapata mko pamoja ndio katika jopo moja la mashtaka, lakini wewe mmoja anapata dhamana kubwa kushinda yule mwingine.
Naam. Na mwingine hapa anauliza, je, mtu anaweza kuomba dhamana bila wakili?
Naam, kwa kawaida kama wewe huna wakili, kwanza unasikizwa zaidi hata kushinda kwa wakili, kwa sababu kama kuna wakili kuna ule uhusiano na koti, kwa hivyo kuna urahisi wa wakili kufanya maombi na wakili anaelewa nini atakachofanya. Kama wewe huna wakili, utainua mkono mbele ya koti kisha uashiri ama ueleze koti kwamba unataka dhamana na ueleze mazingira yako, na watoto wawili wako shuleni, wewe ndio mlinzi, hujajitayarisha. Pia utabidi labda ushahidi utajitetea kwa sababu stakabadhi ambazo ni uzitumie ziko kule nje, na utapewa kiwango. Na kama kiwango kiko juu, pia unaweza kusema hicho kiwango sikiwezi. Umepewa 100,000 lakini una 50,000, una 80,000. Uongee na koti itakusikiza. Naam.
Kwa hivyo mtu anaweza kubargain kwa mfano.
Na unaweza. Kwa mfano umewekewa kiwango cha 200,000 na una 100,000, unaeleza koti kwamba mimi niko na 100,000 nipunguzie, na mara nyingi koti huwa inapunguza, lakini moja kwa moja ukiambiwa 200,000 hapo kwa hapo, kuelezea koti kwamba niko na 100,000 itakuwa vigumu. Kwanza utaenda korokoroni, kisha utaomba tarehe ambayo kesi itataja, alafu ufanye maombi yako kirasmi. Naam.
Na je, ukihisi kuwa hiyo dhamana uliopewa haiendani na yale mashtaka ambayo unakabiliwa nayo, kama tuseme mtu ameiba kabeji kwa mfano, alafu apatiwe dhamana ya shilingi 20,000 na aseme kuwa hiyo si haki, anaweza kusikizwa na mahakama?
Naam. Naam. Atasikizwa. Mara nyingi huo wakati unapewa dhamana ni mazingira ya kuitikia yale mashtaka. Baada ya hapo mtapelekwa korokoroni kungojea kesi kusikizwa. Hapo unaweza kufanya maombi ya kesi kutajwa, ili mradi kwamba ujielezee kwamba makosa ni haya, kisha dhamana niliyopewa ni hii, ni kubwa na siwezi kufika kiwango hicho, kwa hivyo naomba kishukishwe. Na mara nyingi huwa inashukishwa baada ya muda fulani, kama wiki moja, wiki mbili. Watu hufanya maombi, na kuna wengine huanza na 500,000 ikafika hata 50,000. Labda baada ya miezi 9 ama miezi 8 imeonekana huyu hawezi kabisa. Kwa hivyo bora tu kuna ule uhakikisho. Kwanza kabisa lazima uhakikishie koti kwamba utarudi, yani hutotoroka, na uelezeni kwa nini, kwa sababu labda unasema mi naishi mahali fulani, najulikana ninapoishi, kisha mazingira yangu ni yale ambayo siwezi kutoroka.
Naam.
Kwa mfano kama ni mtu wa nchi za nje ameshikwa na makosa hapa nchini, hawezi kwa urahisi kuachiliwa kwa dhamana, kwa sababu akitoroka atapatikana vipi? Kwa hivyo inaonekana kwamba ile cheti chake cha ama ile pasi ya usafiri, passport, unaambiwa uiwache kotini ili mradi kwamba usiwe unaweza kutoroka.
Naam. Naam, asante sana Wakili George Kithi akiwa anatueleza tu aina mbalimbali za dhamana, misingi ambapo mtu anaweza kupata dhamana na pia kuwa unaweza kujitetea na kupata dhamana iliyo chini kulingana na uwezo wako. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Mimi ni Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu kwa lugha ya ishara ni Meresha Witi. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.